Sasa naiomba ile hazina ya himaya.
Mzizima, mzizima, mzizima ni hatari. Mzizima, mzizima, mzizima ni ukimya.
Naomba uilete ile hazina hapa ili ije ikusaidie chifu wangu.
Mtaalamu, toka nimepatwa na hili tatizo, hazina imepotea kabisa, na hata sielewi iko wapi. Baada tu ya hili tatizo kunikumba, sasa sijui mnanisaidiaje mtaalamu wangu, maana hali nilionayo ni mbaya na hazina imepotea,
Hazina imepotea.
imepotea kabisa, na sielewi ipoteaje.
Sasa
Ndio.
kitu ambacho kinaweza kukuponya hapa ni ile hazina. Tufanye mpango, ipigwe mbiu
Sawa.
ili hiyo hazina ipatikane. Hili tatizo ni kubwa, hauwezi kupona bila hazina. Haya ndo maagizo yangu kwako chifu.
Sawa mtaalamu wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo, nitaongea na askari wangu wafanye hiyo shughuli wa kuitafuta hiyo hazina mpaka ipatikane. Sawa.
Sawa, naomba niende.
Sawa.
Oh, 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 hey, yeah, oh. Mzizima, mzizima, mzizima ni hatari. Mzizima, mzizima, mzizima ni ukimya. Yeah. Ah, himaya ya Ngadu inapitia mzizima, himaya ya Ngadu inapitia ukimya, himaya ya Ngadu inapitia mzizima, himaya.
Yuda na Lazaro, mna taarifa gani kwa sasa kuhusu mtaalamu?
Karibu sana mjumbe.
Asante.
Ninashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Nimeitikia wito wako Magembe. Una taarifa gani?
Maana toka alivyokuja siku ile ilipaswa arudi tena akiwa na dawa.
Sawa Malkia, inabidi tumfuatilie mtaalamu tujue inakuwaje, maana mpaka sasa hatuna mrejesho wowote.
Ni sawa, inabidi mfanye hima tumsaidie chifu.
Sawa Malkia. Taarifa iliyopo hapa mjumbe ni kuwa hali ya chifu sio nzuri sana, yaani ana hali mbaya sana, na ikiwa wewe kama mjumbe inabidi ufanye juu chini uweze kupata hazina ya himaya.
Sawa, nitaifanyia kazi.
Sawa.
Mimi naondoka.
Naamini hali yako itakaa sawa tu, maana wanahimaya wako pamoja na wewe. Kwa hiyo usiogope wala usio na hofu, utakaa sawa tu. Basi pumzika hapa, ngoja nikakuandalie chochote.
Mzizima, mzizima, mzizima ni hatari. Mzizima, mzizima, mzizima ni ukimya. Yeah. Ah, himaya ya Ngadu inapitia Mzizima, himaya ya Ngadu inapitia ukimya, himaya ya Ngadu inapitia Mzizima.
Heshima iwe nawe Malkia.
Iwe nanyi pia.
Himaya ya Ngadu.
Iheshimiwe.
Nahitaji kuonana na chifu.
Chifu kwa sasa amepumzika, labda uje wakati ujao.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Himaya ya Ngadu. Iheshimiwe.
Iheshimiwe.
Nahitaji kuonana na chifu. Heshima iwe nawe chifu.
Iwe nawe pia. Karibu Magembe.
Asante chifu. Vipi kuhusu hali yako chifu?
Hali yangu bado Magembe, hali yangu bado sio nzuri sana.
Ndio. Aise.
Kwa hiyo naendelea kupambana na hii hali ngumu.
Vipi kuhusu mtaalamu kuhusu ile hazina?
Kuhusu hazina,
Ndio chifu.
mtaalamu sijajua kama amekwisha kuipata ama vipi, maana sina majibu yoyote mpaka sasa.
Ndio.
Na niliagiza vijana wangu pia, askari wangu,
Ndio.
waende wakajaribu kumtafuta ili waniletee majibu.
Ndio.
Hivyo ndivyo ilivyo, ndio nachokisubiri.
Basi sawa chifu. Hayo yote naamini akisha kufanikiwa na hisi tutakuwa vizuri.
Ndio. Hata mimi nafurahi ikipatikana hazina, maana ndo kinga yetu, na hakika nitakuwa salama.
Ndio. Ndio. Hakika chifu. Basi nikuache mimi naenda.
Sawa Magembe, nashukuru kwa kuja kuniona.
Asante chifu.
Sawa
Haya naenda.
sawa, kila la heri.
Haya.
Mzizima, mzizima, mzizima ni hatari. Mzizima, mzizima, mzizima ni ukimya. Yeah. Ah, himaya ya Ngadu inapitia Mzizima,
Kwa sasa unaendeleaje?
Mke wangu, sasa hivi hali yangu si mbaya sana, namshukuru Mungu. Zile dawa ambazo nilizitumia wiki iliyopita angalau zinanipa nguvu, japo sio sana,
Utapona tu.
ila sasa na shauku sana ya kumuona mtaalamu, maana aliniahidi ataniletea dawa zingine.
Kama alikuahidi atakuja tu lazima.
Himaya ya Ngadu,
Mheshimiwa.
nahitaji kuonana na chifu.
Mzizima, mzizima, mzizima ni hatari. Mzizima, mzizima, mzizima ni ukimya. Eh. Ah.